Watu wa opposition nisikilizeni. Maneno haya nitakayo yanena yalinenwa na Mungu kwa mwanaume mmoja ama kiongozi mmoja aliyeitwa Gideon. Aliambiwa na Jehova ya kwamba nenda kachukue ng'ombe wa miaka 7 ukabomoe madhabahu ya baba yako, na pia ukachukue ng'ombe wa miaka 7 ukanijengee madhabahu ili niweze kukutumia kuokoa wana wa Israeli. Wakenya na wanasiasa wa Kenya hawajui ya kwamba kuna nguvu katika kuvunja madhabahu na kuna nguvu katika kujenga madhabahu. Wale watu ambao wako katika nchi yetu ya Kenya, mna historia ya president aliyepo ambaye ni Dr. William Ruto. Yeye ni mtu ambaye aligundua hiyo siri kitambo sana hata alipokuwa mdogo. Na he was very clear what he want to become. He was not influenced by anything. Ndani yake ilizaliwa kwamba siku moja atakuwa kiongozi wa nchi hii. Na ni mtu ambaye amekuwa katika mambo hayo za kutoa dhabihu, na kila mtu anajua hivyo. Wanasiasa ambayo mupo right now, nyinyi hamjui hiyo siri, na ninashangaa maana kwenyu wengine mnasemaga nyinyi ni watu wa Mungu, yani wa Kristo, Bwana asifiwe. But I have not seen you doing this. There is difference between dhabihu na harambee. We together? Basi munisikilize. The reason why Ruto aliweza kumuondoa na kushinda deep state na system. Kila mtu anajua kweli kwamba Rais Uhuru hakumtaka Ruto awe rais. Lakini Ruto kuna siri alijua ambayo hata Uhuru hakujua. Unakumbuka siku moja Raila alisema kwamba unaombaomba kila mahali, si uombe kwa nyumba yako na bibi yako. Sasa basi baadaye aliwashinda wote. What am I trying to tell you? Kama zile siasa ambazo nawaona mkiwa nazo ndizo mnaendelea nazo, I guarantee you 100% sure hamtamng'oa Ruto, kwa sababu Ruto ana mizizi ya madhabahu. Ruto ni mtu anajua nguvu za ibada, nyinyi hamjui. I have not seen you doing it. Basi mnisikilize, nimekuja kwenyu kuwasaidia. Mkitaka mtasaidika, mkiniignore kama kawaida it's okay. But 2027 mtasema mliibiwa kura, kwa sababu number one, you lack strategy. Hamna strategy yeyote, hamna strategy yeyote. Number two, kile hamjaweza kusoma na mnasema mnasikiliza ground, hamjasikiza kwamba Kenyans are tired of political rhetoric. They want peace and action. Wakenya wamechoka na kelele za serikali na za upinzani. Wanataka amani na wanataka kufanyiwa kazi. Onesheni mnaweza mkafanya nini. Sawa sawa. The other thing, change your tactics. Badilisheni. Mnakumbuka Raila alikuwa anaenda anakuwa na very big political rallies na kila mtu alijua huyu atashinda, lakini during wakati wa election kwa debe alishindwa. Uchaguzi ambao Raila alishinda mzuri ni 2007. Hizi zingine zote zinakuwa ni story. Can I talk to you guys? Maisha ni roho. Msipoelewa life is spiritual. Nyinyi mnaosikiliza Kalonzo, Matiang'i, former deputy, wewe Sifuna, kama hamtashika kile nawaambia, mtashindwa asubuhi. And this video will vindicate me. There is power in sacrifice. Siwaambii mkatoe katika dhabihu, madhabahu za kuzimu, katika madhabahu ya Mungu. Na ukumbuke principle ya madhabahu ni nini? Ni wewe kuelewa na kufanya hiyo. Ndiposa Mungu akamwambia Gideon, ndio nikutumie, lazima nikukate status quo. Nyinyi mnafuata the status quo. Nyinyi mnafuata mbinu za siasa. Mna kelele zile zile Raila alikuwa anapigia serikali ambazo zilikuwepo. That is why you cannot win. Raila alikuwa na kelele na anaongea ukweli venye tu Rigathi anafanya. Lakini at the end of the day, people loved him. He became people's president, but he never got the instrument of power. He never occupied the house on the hill. Why? Because what he was saying was okay, but alikuwa hana strategy like you guys. Na ndiposa Ruto anasema atawamalizia mapema. Muna mudharau, munafikiria ni uongo. Kama hamtabadilika hivyo venye mnaendelea, Yeah? Nyinyi wenyewe mumeona vile Ruto wanafanya mpaka kwa chaguzi ndogo ndogo. Mumeona vile polisi wanatumika, mumeona kila kitu, mumeona kotini vile kunaenda, mumeona kila kitu. But you are there shouting and shouting and shouting. The question is, what are you planning? Which strategy do you have ya kubomoa hiyo ya Ruto? Tayari amewaonesha who he is and how ruthless he is. He doesn't care about even sheria. He doesn't, that's why anatumia polisi. Anajua Mbeere alitumia polisi, Ol Kalou anatumia polisi na goons. You understand that? Kotini umeona makoti vile yanafanya kesi. Kesi zile zinaenda vizuri tu ni za maskini kufinyiliwa, lakini za hawa watu haiwezekani. Na amejipanga 2027. Okay, the other thing is this, people of God. Kama mtatambua hiyo nguvu yenye nawaambia, mtashindwa asubuhi. Life is spiritual. Vita zinashindagwa katika ulimwengu wa roho, sio kwa viwanja vya siasa. Ni katika ulimwengu wa roho unapata kibali cha Mungu. Ukiwaendea watu, watu wanakukubali na wanakufa na wewe. The favor of God before men and before God. Anageuza roho za waadui. Biblia inasemaje? Ya kwamba adui wa mtu atatulizwa na Mungu wewe ukimpendeza Mungu. Yani, if your ways pleases God, God will make your enemies to be at peace with you. Wala watu walikuchukia watakupenda, wataanza kufanya nini? Watakupigia kura. Lakini wewe hujui hivyo. Nyinyi mnarudia mambo yale yale, the status quo. Nimesema sana, 2027 is not about political what experience. No, ni wale watu wataelewa siri ya kwa Mungu. Mungu atakuwa na wao because God will be involved in that election. You will not believe it. Nimesema hiyo mara nyingi sana. Jambo lingine ambalo ningependa kuwasaidia ni hili. Use the same method ambazo Ruto alitumia. Ruto alipogundua kwamba Uhuru hamtaki awe president, alikaa hivi akajua, I'm clear, I want to become a president. Aliwaendea wananchi kona yote ya Kenya. Alienda aliweka hema, aliweka hema kaunti zote, akaongea na wananchi one on one. Ruto alikuwa na direct contact na wananchi wa kawaida, mama mboga, boda boda, aliwachangia pesa katika vyama vyao, alisaidia watu wengi sana. Kuna watu wamesimama siku ya leo kwa sababu ya Ruto. Hata ukijaribu kusema hapo ati one term hawakusikii because wanajua biashara walizonazo ni Ruto aliwe empower. Nyinyi badala muanze kufanya hivyo, use the same method. Zile vitu ambazo Ruto hakutimiza muzitimize sasa. Si mtafanya Ruto alizifanya kabla kuwe president, akasaidia hapo na hapo na hapo. Kuna makampuni, kuna watu sasa wamesimama kwa sababu Ruto aliwapatia pesa. Watu wa pikipiki, bodaboda wanaweza wakakuambia kwamba kuna pesa Ruto aliweka katika nini, katika zile sacco zao. Kuna watu walinunuliwa pikipiki, kuna watu walipewa vyombo hizi za DJ, kuna watu walipewa za saluni, kuna watu walipewa capital, all those things. Na wengine mpaka leo wamesimama na wametajirika kupitia hiyo. Na wewe use the same thing, wachaneni na kelele, Ruto must go, nini nini, Kaongo Kasongo. Atawashinda hivyo hivyo. Master the game. Are we together? The other thing, be accessible. You guys are not accessible. Hakuna mtu akitaka kuwaona hakuna. Ruto alijua hiyo, alikuwa accessible siku hizo. He was very much accessible by even anybody. Angempigia simu kutoka kwa soko. Nyinyi ni maboss, hampatikani na mnataka mchaguliwe. My friend, watu watawacha tu. Hiyo kiburi mko nayo mtashindwa nayo. Are we together? The other thing, stop bullying one another. Munakaa kama mabullies, munaogopana mandugu ambao wako na uhasama. Unasikia huyu wa chama akienda kwa social media anaongea vitu, anagonga wale, anagonga hawa. No, stop that. Are we together? Stop that. Are we together? Na hiyo ingine, have a formula to identify your flag bearer. Muwe nayo na munyamaze. The other one ni play your cards close to your chest because you have moles in your camp and they are relaying information to your enemies. Are we together? So lazima muwe hivyo. Empower people. Tafuteni, Kenya wanataka solution, si maneno. Mkumbuke Raila alikuwa anaongea na anaongea ukweli venye Gachagua anaongea, lakini siku ya debe hakuna. Number 2, wale mnategemea Gen Z ya kwamba ati hey, Gen Z, sisi ndio fulani, sisi ndio Sifuna ama nini. My friend, mtaoga. Endeni mkute watu na mshurutisha watu wajiandikishe kura.
Ni one term hadi kwa kitanda. Mr. Speaker, nataka kuanza nikiingia kwa Biblia. James chapter 3 verse 4 inasema hivi. James Orengo is not corrupt. Inasema hivyo. Wale maadui wenye walikuwa nadhani James Orengo atatolewa kwa gazeti kuwa yeye ni mfisadi. Ng'ou, yeye si mfisadi. Wale wafisadi ni huyu mama huyu mwenye ako hapa anaitwa Gladys Wanga, na wig moja anatembea nayo kila siku. Very corrupt woman. Number 2, huyu mwanaume mwenye ako hapa Nairobi anaitwa Sakaja. Kazi yake ni kutembeza dimples na kuongeza wanawake, lakini hakuna kazi. Number 3, huyu mwanamke ako hapa ng'ambo anaitwa Wavinya Ndeti, corrupt woman. Kazi yake ni kurombosa, kuita wasanii na kubeba pesa kupeleka Nigeria. Huyo ni number 3. Number 4, huyu mwanamke ako hapa anaitwa Anne Waiguru. Ndio maana mimi husema hivi, kuchagua mwanamke kama governor ni kama kukojoa kwa bahari. Na 2027 hatuendi kukojoa kwa bahari. We are going to elect wale viongozi wenye wanatambulika. Nikitoka hapo kwa corrupt governors, nasema hivi, ukiangalia kwa gazeti, wameangalia vizuri, wakachambua, wakachunguza, wakaona kijana mmoja ni kijana, si mzee. Wakati nasimama hapo ukisema James Orengo ni mzee, wacha mimi mwanamke ndio niseme uzee wa James Orengo.
Kabisa.
Mimi ninasema hivi, James Orengo de facto lawyer, mwanaume kijana mdogo. Saa hizi ukiangalia ndio mwili yake inameremeta, wameona yeye ndiye anaweza kuwa president. Nataka kusema hivi, msijaribu kufikiria kwa James Orengo anaweza kuwa sijui spokesman. Hiyo ameshinda kulingana na masomo yake, kulingana na mawazo yake, kulingana na akili yake. Hiyo ni kidogo kwake. Nataka kukwambia hivi James Orengo, sukuma hiyo moto na sisi tuko nyuma yako, tunaweka kuni. Tunataka kuweka kuni, moto iwake dunia mzima. Na namaliza nikisema hivi, William Ruto, wewe ni one term. Wale governors ndio wametolewa kwa gazeti ni watu wa two term. Wezi, baba ni mwizi, wafanyikazi wezi. One term.